Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Baad, nimekhtariwa niseme chochote katika usia, niseme mambo matatu mafupi mafupi. Jambo la kwanza, pale Shamsia nilinong'ona na Sheikh wa mkoa kwamba maulidi zetu ni nzuri kwa sasa,
Alhamdulillah.
lakini kuna kitu tunajikwaa, tumeondoa maulidi ya siku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zimekuwa Mwanza hazifanyiki.
Sallallahu alaihi
Nikazungumza na Sheikh wa mkoa
wasallam.
na nikamwambia mimi nimeona mahala kwenye maandiko, nikamrushia. Kwa hiyo cha kuhusia turudishe ile siku yenyewe hasa ya tarehe kuamkia tarehe 10 na ngapi na mbili, tuirudishe ile maulidi inayosomwa tarehe yenyewe ina thawabu kubwa kuliko maulidi yoyote.
12.
Salu ala nabi.
Allahumma.
Na Sheikh alimrushia kitabu.
Kweli.
Ni kama vile ilivyo, nilikuwa nazungumza pale Kitangiri kwetu hotuba ya wiki iliyokwisha, kati ya Lailatul Qadri na Lailatul Maulidi ipi bora? Lailatul Maulidi bora kuliko Lailatul Qadri, pamoja na kwamba imetajwa kwenye Qur'ani Lailatul Qadri khairu min alfi shahri, lakini Lailatul Maulid, kwa sababu Lailatul Maulid ipo kila siku, lakini Lailatul Qadri inapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini Lailatul Maulid ipo kila siku, kwa sababu kwa wale waliokuwa pale Manazil Abrari nilizungumza mwaka jana, nikatoa na kipeperushi kwamba ile saa ambayo Mtume sasa alozaliwa kila siku Mwenyezi Mungu ameigeuza kuwa ni saatul ijaba.
Shahr. Siku.
Ukiomba dua kwenye saa ile unajibiwa kila siku, imegeuzwa kuwa ni saatul ijaba. Kwa hiyo maulidi ipo kila siku, ndio maana yake.
Sallu ala nabi.
Sasa ile siku yenyewe ile ni muhimu sana. Sheikh akasema wenzetu wamekataa Kigoma na Bukoba hawaendi kule wanafanya. Sasa katika usia wangu wa kwanza tuirudishe,
Inshallah.
kwa sababu Sheikh wa mkoa yuko hapa, alifanyia kazi.
Inshallah.
Lakini la pili la kuhusia, sisi kama alivyosema Sheikh Msafiri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajajulikana. Jana kule Shamaliwa tulizungumza ile wanudi ya fi samawati wal ardhi, ile ulingano wenyewe ulikuwaje? Tunaposoma hizi barzanji mara nyingi huwa tunatakiwa pia tuzifundishe, hasa mlango wa tatu ni mlango mgumu sana. Kwa hiyo ni tujifunze sana hizi maulidi hizi. Kwa mfano, kuna sahaba Imran ibn al-Husayn radhiallahu anhu. Huyu ni sahaba katika masahaba ambao walijua siku ya kufa na walijua saa ya kufa na alijua malaika wataingia mlango gani kuja kumtoa roho. Alijua kwamba nakufa siku fulani saa fulani na Israeli ataingilia sehemu fulani. Akawaambia, nataka mfanye manukato mazuri leo kwa sababu nyumba itakuwa na ugeni wa ajabu, na ikifika saa fulani msikae mahala fulani, acheni njia. Imran bin Husayn radhiallahu anhu ni sahaba ambaye mkikaa kumzungumza historia yake milango ya mbingu inafunguka. Sasa kama sahaba kumzungumza milango ya mbingu inafunguka, Mtume
Allahumma salli wa sallim.
inakuwaje?
Allahumma salli wa sallim.
Mtume inakuwaje?
Zaidi.
Ndio maana wengine tukaa hapa tunaona uoga hata kusema sema hivi inatokea dharura, kwa sababu milango ya mbingu imefunguka alafu imetoka kapa.
Allahumma salli.
Hilo la pili. Hizi maulidi ni za muhimu sana, na ndio maana sisi zilitaka kutuua. Ni shekhe tulio sijamwambia, lakini sehemu nyingi mimi huwa sipendi kuzungumza siku hizi. Mimi nisipozungumza kwenye hadhara siku hizi najisikia vizuri sana kuliko zamani. Sababu hii maulidi mimi imetaka kunifunga. Hii maulidi imetaka kunihamisha Mwanza ndani ya masaa 48. Hii maulidi. Na Sheikh Ndaki angekuwa hapa pia ni shahidi. Nilikuwa nagombana naye. Wewe pamoja na kwamba ni mwalimu wa madrasa, ni shekhe, unatakiwa utoe wadhi. Sasa wakisimama hawa kuzungumza, sisi tunapumua Napumua kwa sababu wakati ule ilikuwa ni wapiganaji wachache, si wazee wako wengi. Kwa hiyo akisema sisi tunaona raha. Hata akina Sheikh Msaba nishawaambia, sio mnakaa nyuma, mnatakiwa kusema. Na nikamwambia iko siku mimi ningepewa nafasi na kupasia pasi, ningepewa na kupasia. Na siku moja ilitokea nikampigia pande, akaniambia utazungumza, basi kuzungumza tena. Sisi tunaona raha wakati ule. Mimi nimepelekwa polisi kwa maulidi hii hii. Kwa hiyo tunapofika hii lazima tujue hapa tulipo si mahala pa kufanya mchezo. Mkikaa mkamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbingu zinafunguka. Kwa nini mbingu zinafunguka? Kwa sababu kule mbinguni kule kuna minara inaitwa minara ya Maulidi. Hili ni somo linatakiwa siku nyingine Sheikh Msafiri, Sheikh wa mkoa mtupe na vitabu mtupe.
Inshallah.
Kuna minara kule. Siku Mtume sasa alipozaliwa kuna minara iliumbwa mbinguni kwa kuzaliwa kwake,
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Salini Mtume Muhammad.
na ndiyo ikawa subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid. Alafu akasema pale, hakusema liyutiyahu, akasema linuriyahu, nimuonyeshe. Katika vitu ambavyo Mtume sasa alionyeshwa Lailatul Isra, alionyeshwa minara ambayo Mwenyezi Mungu aliiumba kwa kuzaliwa kwake yeye.
Allahumma salli wa sallim ala
Kama siku itajisikia kuzungumza kwenye hadhara sikio, nitaleta hiyo kwa ushahidi wa kitabu.
Allah.
Sasa unapokuwa umekaa hapa, ile minara kule ndio inasababisha mbingu zinafanyaje?
Zinafunguka.
Zinafunguka.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hili ni la pili. Kwa hiyo tukiwa kwenye hadhara kama hizi tujue kuna kitu kinafanyika. Lakini la tatu ambalo ni la kuhusia kiamu, isipite kiamu hujaomba dua kwenye Maulid Nabii Muhammad, kwenye kusimama isipite hujaomba dua unayoitaka. Haya yote tukihitaji kupeana kwa maandiko tutapeana. Wakati watu wanaposimama kwenye kiamu, manake Imamu al-Ghazali anasema kwamba kule makaburini, roho makaburini watu wanakuwa aina nne. Kuna watu wanaitwa alqaidun, annaisun, at-taifun, alafu at-tairun. Kuna watu makaburini alqaidun, wamekaa kwenye adhabu tokea wameingia kaburini mpaka siku ya Kiyama. Na kuna wengine annaisuna, wamesinzia, wamezikwa lakini wamesinzia. Kila kinachotokea kaburini kwake kinatokea kama yuko ndotoni hivi. Akiulizwa maswali, ibada ndio zinajibu. Kasinzia, yuko kwenye raha. Lakini kuna ataifun. Ataifun ni wale wazee wetu, mashehe zetu wote waliotufundisha elimu, roho zao huwa zinaenda kwenye vikao walivyokuwa wanakaa kudarasishia, au vikao walivyokuwa wanakaa kwenye shughuli kama hizi. Na ndio maana tunasisitiza, nilizungumza maulidi moja, zile sehemu ambazo zilikuwa zikisoma maulidi zisomwe zile zile sehemu, tusianzishe zingine mpya zianzishwe, lakini tusome na zile za awali.
Kwa sababu roho za wale mashehe huwa zinafanyaje? Zinakuja kuhudhuria. Jamani, mi huwa nasema ukihitaji kitabu njoo nitakuonyesha. Sasa roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika wale atairun, so taifun, tairun. Huwa roho ya Mtume huwa inatembea.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim
Kama tunavyoambiwa kwamba imezungumzwa kwamba malaika huwa wanaitana, jamani kikao kiko huku njooni. Sasa sio kwamba ni malaika tu wanaitana, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam roho yake inafuata vile vikao. Sasa wakati wa kiamu roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huhudhuria.
Allahumma salli wa sallim.
Ukihitaji kitabu nitakupa. Sasa roho inahudhuria kwenye kiamu hapa, alafu umeuchuni. Si useme haja yako sasa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo nipenda niusie haya matatu. Niusie matatu, turudishe ile tarehe ya tarehe 11 ile isomwe siku ile.
Inshallah.
Inshallah.
Isomwe.
Inshallah.
Lakini pia tukiwa kwenye mikazi kama hizi tujue mbingu zinafanyaje? Usione watu wanatoa pesa kwenye maulidi hizi. Unajua watu wengi hawajui kwa nini watu wanatoa pesa. Watu hawajui kabisa.
Allahumma salli wa sallim.
Watu wanatoa kwa sababu mbingu zinafunguka, na wengi wanaosoma maulidi hizi huwa wanafanikiwa.
Sawa.
Wengi kabisa wanafanikiwa. Kwa hiyo tukiapa mbingu zinafunguka. Lakini pia tujue kwamba kwa kiamu usiache. Na ndiyo maana unaona kwenye kiamu hata ukisoma vitabu vingi vya maulidi, kwenye kiamu mle ukisoma zile abiati zina dua. Rabbi farhamna jamia bijamii.
Jamii salih
Wale waziweka zile dua sio kwa sababu eti walitaka, wanajua wakati ule ni wakati wa nini?
wa ijaba.
Wa ijaba, wakaweka zile dua zile. Kwa hiyo usia wangu ni huu. Usia wangu ni huu, na nimefanya hivyo tu kwa sababu nimemhofu Sheikh Masasa alikuja sijui kunong'ona na Sheikh hapa, ndio akasema mpe azungumze. Lakini mimi kwenye maulidi huwa sipendi kuzungumza hujaniandaa, kwa sababu Mtume swalla salama sio wa kuja kuropoka.
Allahumma salli wa sallim.
Na mimi ninapenda siku hizi nikija nikitaka kusema niwe nimetoa karatasi,
Allahumma salli wa sallim.
inasaidia yule ushahidi. Manake hata maanswari siku hizi kidogo hawasemisemi, wakisema anapewa karatasi hii hapa, anakaa kimya.
Mswalieni Mtume.
Kwa hiyo naomba mnisamee, sikuwa katika kuzungumza, na kwa sababu Sheikh Msafiri kanivuruga.
Allahumma salli.
Manake ameanza kumtaja Mtume swalla sallam na Abubakar pangoni, kamalizia na panya.
Allahumma salli wa sallim.
Najua kuna ibra kubwa eh? Wadhi wa hivi huwa unakuwa ni mzito. Ni kama Mwenyezi Mungu ameanza na surati al-Fatiha akamalizia surati an-Nas. Ni kitu kizito hiyo Qur'an, unaona ilivyokaa. Kule imeanza na Fatih, huku inamalizia na majini na watu.
Oh.
Kule inaanza kwenye kuabudu, iyyaka na'budu wa iyyaka ihdina siratal mustaqim, alafu ina Mungu anakuja kufunga Qur'ani minal jinnati, si ndio hivyo? Au inafungaje sheikh?
Ndio hivyo.
Sasa inatakiwa kuifanyia itibari kubwa, kama anavyosema Sheikh Muslim, kila kitu kikipita lazima ukifanyie kazi. Kwa nini huku inaanzia kwenye dua na nini, huku inaanzia majini na watu? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.